Malkia, inabidi tufanye haraka sana kabla hajaanza kufanya mauaji.
Tusipoteze muda.
Hii sayari inanuka sana. Hao binadamu ni wachafu. Rushaina, inabidi tukudhibiti haraka sana. Tuondoke nyumbani.
Baibui ani vazi la kusitirisha, Baibui ila watu twalidhalilisha yaya.
Mtoto adabu huna wewe.
Baibui ani vazi la
Eh? Hata heshima huna. Hivi wewe una adabu kweli wewe? Eh? Yaani umechukua nguo zako na za mdogo wako ndo unafua. Za kwangu afue nani? Eh? Za kwangu afue nani? Wewe mtoto una roho mbaya sana wewe. Una roho mbaya sana wewe. Eh? Unafua nguo zako peke yako, za kwangu anafua nani? Za mwanangu anafua nani? Au huo ndio ubaguzi? Acha ubaguzi. Muone. Alafu naongea unanitazama, tunaongea unaniangalia, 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 unaniangalia nini? Sasa nguo hizi hapa. Fua na zitakate. Na wewe, yaani mpaka sasa hivi hujamaliza kuosha hivyo vyombo? Eh?
Lakini mama, mimi siwezi kuosha vyombo.
Lakini mama, mimi siwezi kuosha vyombo. Eh? Huu mdomo wako unajua kula tu. Huu mdomo wako unajua kula, haujui kuosha vyombo, si ndio? Eh? Na hii mikono yako inajua kula tu, kuosha vyombo haijui. Sasa sikiliza. Osha hivyo vyombo vitakate. Wewe ni mtoto wa kike. Sio unanielewa? Wewe ni mtoto wa kike. Hivyo vyombo vioshe vitakate. Mama yenu yupo huko anazurura zurura tu huko, sio na vibwana vyake, ameshindwa kuwalea. Mpaka nimeletwa mimi hapa niwalee. Pumbavu.
Wewe, boksa yangu unayo hapa? Wewe. Mama! Boksa yangu hajafua.
Nini?
Boksa yangu hajafua huyu, ana madharau.
Kwa hiyo hujafua boxer mwenzi? Eh? Mtoto una madharau sana wewe. Una madharau sana wewe. Hiyo ni roho mbaya. Yaani hujamfulia mwenzako boxer, unataka aende shuleni akiwa hajavaa kitu. Eh? Unataka aende shuleni akiwa hajavaa kitu? Yaani wewe. Sasa uichukue hiyo boxer. Kalete boxer mwanangu. Nenda kalete boxer. Kalete boxer baba. Uichukue hiyo boxer na uifue uinyoshe basi mwenzio aende shule.
Lakini mama, sisi wenyewe tunapaswa kwenda shule.
We. Lakini mama, sisi wenyewe tunapaswa kwenda shule. Unapaswa kwenda shule wewe. Eh? Wewe uende shule. Hivi wewe na mwenzio akili za shuleni nyinyi hamna. Hamna kabisa akili za shuleni. Eti tunapaswa kwenda shule. Akili zenu nyinyi ni kama za mama yenu. Yupo huko mtaani, yupo huko anazurura zurura tu, anazurura zurura tu. Eh. Akili zenu inatakiwa mzitumie hapa nyumbani. Hapa nyumbani fua nguo. Mbavu kabisa wewe. Hizo nguo nikute zimeng'aa.
Dada, mbona huyu mama hatupendi au wamama wote wa kambo hapo hivi?
Hapana mdogo wangu, ni akili zake tu na roho yake mbaya.
Mi baba akija nasema.
We, usiseme. Ndo baba akija hapa akaondoka, tutapigwa humu ndani kama mang'ombe. Ndio maana mimi nanyamazaga.
Lakini sasa mbona maisha yanakuwa hivi?
Maisha ni kuvumilia. Twende kisimani mdogo wangu, tusije tukaenda kuburuzwa.
Baibui ani vazi la kusitirisha, Baibui ila watu twalidhalilisha yaya. Baibui ani vazi la kusitirisha. Baibui ila watu twalidhalilisha yaya.
Uzuri wako na unadhifu utupendezesha mwilini, tena jina lako ni maarufu umeenea nchini. Mimi kukunanga sithubutu, kukudhalilisha mitaani. Abaibui una siri nyingi zilizofichwa gizani. Baibui, baibui, ndani ya baibui, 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 siri ya baibui, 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 ndani ya baibui, baibui, baibui.
Alafu wewe ndo wanadeki hivyo? Wanadeki hivyo? Yaani maji hayo unachukua kwenye ndoo, hayo hayo unakamulia chini, baadaye ukamulia humo humo kwenye ndoo. Hivyo si utamaliza maji debe zima? Hello. Niambie kipenzi. Ah, salama, tunaendelea vizuri kabisa. Vipi wewe huko Dodoma? Ah, hawajambo, hawajambo kabisa, hawajambo. Wapo shule. Ah, tuition niliwalipia ndio. Wakitoka shule wanaingia tuition. Ndio mpenzi. Yaani alafu na ile hela uliotuma sasa nilimewapeleka picnic. We, wamefurahiaje nakwambia we. Nani hapo nani nini panaitwa sijui Nyerere Park sijui huko nani huko. Ndiyo mpenzi. Walifurahia sana, walienjoy sana watoto kwenda picnic, wameenjoy sana, yani wamefurahi sana. Yaani we acha tu hao watoto, yani wana adabu vibaya mno. We acha tu. Yaani tunakaa vizuri, tunaishi vizuri, yani nawapenda vibaya mno. Ah, asante mme wangu. Asante kipenzi. Lini sasa? Ah, nimekumisi kweli kweli yani. Deki nitakufumua. Aya, aya basi sweetheart. Haya kipenzi changu.
Baibui ani vazi la kusitirisha, baibui ila watu twalidhalilisha ya. Baibui ani vazi la kusitirisha, baibui ila watu twalizalilisha ya. Uzuri wako na unadhifu.
Wewe umebaki unanikodolea tu. Nijiwekee chai mwenyewe. Sasa weka uniunguze uone. Inatosha, unataka ujaze mpaka wapi? Ah. Kwa hiyo unataka wewe ajiwekee chai mwenyewe, si ndio? Unataka ajiwekee chai mwenyewe ili aungue, si ndio? Hebu mwekee mtoto chai. Basi huko. Hey. Nani kakwambia ujiwekee chai? Nani kakuruhusu kujiwekea chai, kujimiminia chai mwenyewe? Na mimi mtu mzima niko hapa. Kwa hiyo sasa wewe ndo malikia sasa wa hii nyumba, unataka utawale wewe sasa. Yaani wewe ndo unajiamulia sasa kujiwekea chai mwenyewe. Hebu leta hiyo chai hapa. Naweka chai nyingi hivi. Unaweka chai nyingi hivi ili iweje? Alafu iishe tunaongeza nini? Eshi. Hebu leta na kikombe. Shika. Chukua, chukua.
Chukua. Chukua naye. Kunywa chai baba. Kunywa chai. Wewe adabu huna. Wewe unavunja sinki wewe, unavunja sinki wewe. Umevunja, umevunja, umevunja. Sogea. Lete given, leta fimbo, leta fimbo. Pumbavu kabisa. Leta fimbo. Leta fimbo. Ulikuwa unaogaogaje mpaka ukavunja ile sinki? Ulikuwa unaogaje? Eh? Unaogaje mpaka uvunje sinki? Nani akusamehe? Nani akusamehe? Uvunje na pumbavu kabisa. Na uende na msirudi hapa. Pumbavu kabisa, paka wa porini. Mnavunja vunja tu vitu, mnajua thamani yake? Hata wewe mama yenu anajua bei yake au thamani yake? Ndio maana ameshindwa kuwalea mpaka amefukuzwa. Nashindwa kuelewa hata wewe mama yenu alikuwa anawalealeaje mitoto mijeuri, mitoto mikiburi, mitoto haielewi. Yaani limeniharibia tu Mungu. Sasa mimi nitafanyaje sasa? Akiba yangu nikanunue sinki au nifanyeje?